Na sisi tunakuuliza spika wetu, wewe tembea. Tunaona vile ulimsaidia William Ruto. Si mliona alisimama kabisa imara Bungoma? Alisimama hakusimama? Na mnaona Kapondi, mnapenda yeye? Mnaona vile ameleta maendeleo hapa? Kapondi ako sawa si sawa? Ako sawa. Akishikana na Weta na ule bishop wetu wa kofia nyekundu. Mnapenda huyu? Mimi watu ya Bungoma na wacha neno moja. Chungeni mtu anaitwa Moses Masika Wetangula. Mimi nataka turudie hiyo mpaka ile adui ule ako hapa. Hapo si mnajua adui mwingine iko hapa Trans Nzoia? Anatembea tembea kiolela. Tumwambie shetani afanye nini? Sisi tunatambua Moses Masika Wetangula. Akija hapa mnasema Moses Wetangula. Hebu turudie, naona mmeshika darasa vizuri. Moses Masika anatosha, atoshi? Aendelee mbele, apeleke Kenya mbele. William Ruto akimaliza, kwani kuna Kalenjin hawezi kuona ile maneno Wetangula amefanya? Si tuko na macho? Kapkuga otinye konye kana motinye? Otinye moribe jiji ambao ribwa ine kijana yanda nikile ine Bishop Didmus. Makararani sekenda mkapkugo akeng'ololchi yeah kolele mekshindushi titi anane komametoiwech ng'al chemengech chabalalet. Sasa wacha niite kwa sababu speaker ako na kazi mingi, anaenda empowerment, aende mazishi. Na tungependa tumsikize, lakini speaker lazima tukujenge. Si ndio? Sisi Kalenjin tunaamini huwezi kujitayarisha mpaka utayarishwe. Ama namna gani? Si tumeprepare yeye? Mnamwambia asaidie William Ruto ama apige kona? Asaidie yeye. Angalie mbele. Na baadaye unajua hesabu si ni hapa hapa tu. Si tumeleta imefika karibu Bungoma. Yaani atashindwa yeye. Na amejenga nyumba sasa siku hizi kutokea mwezi wa 8 sisi tunaishi tu kwake hapa. Watu ya Bungoma mnasema namna gani? Wapi mkono ya President William Ruto hapa? Wapi mkono ya Weta? Wacha niite Didmus Barasa.